Ebana, moja kati ya kosa kubwa mno ambalo amelifanya bidada wa kuitwa Winnie ambaye ni mke wa Chadomasta ni kitendo cha kuichukua namba ya Manyonga Maproso na kumpigia simu alimradi tu aweze kumuunganisha na mumewe ili aweze kumwomba ruksa. Hili ni moja kati ya kosa kubwa sana. Sasa nitakueleza kwa kina nini ambacho kitakuja kujili ama adhabu ya kile ambacho kimetendwa na bidada kuitwa Winnie atakayoitoa bwana Chadomasta. Lakini kabla sijakueleza ni adhabu gani na kipi atakifanya, nikukaribishe tu kufuatilia mzigo huu mpya kabisa wa kuitwa October 22, kwa maana ya Oktoba 22. Na ili uwe mwanafamilia halisi wa Chadomasta pamoja na kuweza kupata mwendelezo wa series hii kali na safi kabisa iliyo mpya, basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii, ili kujihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa na mwanafamilia halisi wa kupata kila episodi mpya punde tu inapokujia. Sasa tunaendelea na hapa, kitu ambacho tunakizungumzia hasa ni kitendo cha Winnie alivyotembelewa na mashosti zake ama mashostito na kumshinikiza aweze kumwomba ruksa mumewe. Of course hii kwangu imekuwa ni best scene, lakini kitu ambacho kimenishangaza kidogo ni jinsi ambavyo hawa mashoga zake walikuwa wanamshinikiza sana bidada wa kuitwa Winnie aweze kumpigia simu mumewe, licha ya kwamba alimpigia simu na akamwambia kabisa kwamba mke wangu nina kazi, nitakucheki mara baada ya dakika 10, lakini hakukata tamaa kuendelea kumpigia. Kitendo hicho kikamkasirisha mno mno, tena vibaya sana mwamba kutoka Chadomasta, ukizingatia alikuwa katika project na mteja na walikuwa wanazungumzia madili haya ama fedha. Sasa hili swala liwafundisha hata wanawake wengine kwamba kama mumeo mwandani wako amekuomba kwamba angalau umvumilie walau dakika kadhaa, basi hebu mpe muda, kwa sababu kwanza ukizingatia yupo kazini. Sasa yepi ni maoni yako juu ya hicho ambacho amekifanya bidada kuitwa Winnie, lakini pia adhabu ambayo itakwenda kumkumba ni kumfulumusha yeye pamoja na mashoga zake hapa ndani, na utakwenda kuona katika episode ijayo suni tu, kwa sababu tulionyeshwa kionjo kidogo wakati ule ambao Chadomasta ameingia ndani na akawa amemchungulia mke wake bidada kuitwa Winnie. Sasa yapi ni maoni yako kuhusiana na mzigo huu mpya? Tuandikie hapo katika uwanja wa comment, lakini pia usisite kubonyeza neno like pamoja na subscribe ili uwe mwanafamilia wa October 22.